Elimika, elimu ni kazi.
Karibu tusome na Taasisi ya Elimu Tanzania.
Habari mwalimu. Leo tutajifunza namna ya kumwezesha mwanafunzi wa darasa la pili kuunganisha sauti za herufi sh na n na irabu ili kupata silabi. Nitatumia mbinu ya nyimbo, maswali na majibu na majadiliano ili kukuza stadi za karne ya 21. Hamjambo watoto wazuri? Hamjambo. Marahaba, kaeni watoto wazuri. Mwalimu, ni muhimu kuanza na shughuli itakayomvutia mwanafunzi kushiriki kikamilifu katika ujifunzaji. Katika hatua hii, nitatumia mbinu ya wimbo, majadiliano katika jozi, maswali na majibu ili kumwezesha mwanafunzi kufikiri kiyakinifu, kuwasiliana, kushirikiana na kuchochea fikra za kujiamini. Mbinu hizi huweka utayari wa kujifunza na kujenga kumbukumbu ya kudumu kwa mwanafunzi. Watoto wazuri, simameni, simameni watoto wazuri. Leo tutaimba wimbo wa kutaja sauti ya mwanzo katika neno. Sawa watoto wazuri? Makofi. Sauti ya mwanzo katika neno shuleni. Tutamke sote kwa pamoja sauti. Twende. Sauti ya mwanzo katika neno shuleni. Tutamke sote kwa pamoja sauti. Sauti ya mwanzo katika neno nyamani. Tutamke sote kwa pamoja sauti. Tuimbe. Sauti ya mwanzo katika neno nyamani. Tutamke sote kwa pamoja sauti. Haya, tukae watoto wazuri. Tujipongeze kwa makofi matatu. Mbili. Ringa a a a. Sasa watoto wazuri, hapo hapo mlipo nataka mgeukiane. Mgeukie mwenzio uliyekaa naye. Nataka mjadili na mniambie ni maneno gani yanaanza na sauti ya herufi sh na n. Sawa watoto wazuri? Ehe. Watoto wazuri, natumaini mmekaa mmejadili na mwenzako na mmepata maneno yanayoanziwa na sauti n na sh. Sawa watoto wazuri? Ndio. Haya. Ehe, Riki simama. Nitajie wewe na mwenzako mmejadili maneno gani yanayoanza na sauti sh au n.
Nyegu, nyama, nyani.
Nyigu, nyama, Nyani. Tumpongeze kwa makofi matatu. 1, 2, 3. Ringa, shwa, shwa, shwa. Haya, namchagua mwanafunzi mwingine pia atujibie yeye na mwenzake wamejadili na wamepata maneno gani. Haya, Brighton simama. Naomba mnitajie maneno matatu yanayoanza na sauti ya herufi sh na n.
Shamba, shangazi, shati.
Shamba, shangazi, Shati. Tumpongeze kwa makofi matatu. Sawa. Watoto wazuri, leo tutajifunza kuunganisha sauti za herufi sh na n pamoja na irabu a, e, i, o, u ili tupate silabi. Sawa watoto wazuri? Ndio. Haya. Mwalimu, katika hatua hii nitatumia mbinu ya maswali na majibu Na majadiliano katika vikundi. Mbinu hizi zitamwezesha mwanafunzi kutumia uelewa aliyoupata kuunda silabi. Watoto wazuri! Watoto wazuri! Sasa tunaenda kutazama video na kuisikiliza kwa makini. Na baada ya kuitazama video na kuisha, nitawauliza maswali yanayotokana na hiyo video tuliyoitazama. Je, mpo tayari? Ndio! Mpo tayari? Ndio!
Kusoma, utambuzi wa sauti za herufi, kutamka sauti za herufi she.
Bibi, ngoja tukusaidie.
Wasumbufu sana hawa kuku. Ninyi mtawaweza kweli?
Tunaweza bibi.
Bibi anatamka sauti ya herufi she.
Kweli.
Mbona mmefurahi sana? Vipi?
Tumefurahi kwa sababu unaanza kutamka sauti ya herufi she vizuri.
Basi tutamke kwa pamoja.
Ah, haya. Mi pia nataka kutamka pamoja na ninyi.
Sawa.
Hebu turudie kwa pamoja kutamka sauti ya herufi she. Kama hivi. Sh, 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 sh. Vizuri sana. Ili tupate silabi za sauti ya herufi she, tunaunganisha sauti ya herufi she na irabu a, e, i, o, u.
Herufi she na irabu i tunatamka shi. Tukiunganisha herufi she na irabu o tunatamka sho. Nyaswi, nyaswi, mwone nyani yule.
Nyani, nyani amechekesha sana.
Mimi pia. Hivi jina la nyani linaanza na sauti ya herufi gani vile?
Jina la nyani linaanza na herufi nye na kutamkwa nye.
Sauti ya herufi nye inatamkwaje?
Inatamkwa hivi: nye, nye, nye. Herufi nye na irabu a tunatamka nya. Herufi nye na irabu e tunatamka nye.
Sasa nitaanza kuwauliza maswali kutokana na video ambayo tumeitizama na kusikiliza. Je, mpo tayari watoto wazuri? Ndio. Swali la kwanza. Watoto wazuri, katika video mliotazama, wanafunzi wamejifunza sauti za herufi gani? Wanafunzi wamejifunza sauti za herufi gani? Ehe, Kram.
Nani?
Wamejifunza sauti sh na n. Tumpongeze kwa kofi moja. Swali la pili. Wanafunzi walisema ukiunganisha sauti ya herufi sh na irabu a unapata silabi gani? Silvia?
Sha.
Safi sana. Ukiunganisha sauti ya herufi sh na irabu a unapata silabi sha. Tumpongeze kwa kofi moja. Swali la tatu. Swali la tatu. Ukiunganisha sauti ya herufi n na irabu a unapata silabi gani? Ivan?
Nya.
Unapata silabi nya. Kofi moja kwake. Watoto wazuri, sasa leo nimekuja na kadi. Sawa eh? Kadi nilizokuja nazo ni hizi hapa mbili. Mmeziona watoto wazuri? Mmeziona eh? Wote mmeziona eh? Haya, sasa hii ni herufi mwambatano. Kwa nini tunaita herufi mwambatano? Kwa sababu ni muunganiko wa herufi mbili. Tumeelewana eh? Baada ya kuungana herufi mbili ndio tukaipata herufi moja ambayo herufi hiyo inaitwa nye. Wote tuseme nye. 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 Lakini sauti yake inatamkwa n. Sema wote n. Nye. Nye. Wote tuseme n. Nye. Sawa. Watoto wazuri, pia nimekuja na herufi hii hapa. Pia hii ni herufi mwambatano kwa sababu ina muunganiko wa herufi mbili. Tumeiona ina muunganiko wa herufi mbili. Muunganiko wa herufi hizi mbili ndo tumepata herufi moja. Herufi hii moja inatamkwa she. Wote tuseme herufi she. She. Herufi she sauti yake inatamkwa sh.
Wote tuseme sh. Sh. Sawa, tupige kofi moja kwa kunijibu. Haya, watoto wazuri, pia nimekuja na irabu. Nimekuja na irabu. Sasa ukichukua sauti ya herufi ukaunganisha na irabu i, tunapata silabi gani? Nachagua watoto wazuri wanne. Mimi mwenyewe nachagua watoto wazuri. Njoo Monica, simama hapa. Monica namkabidhi herufi she. Mmeona eh? Namkabidhi herufi she. Sauti yake nimesema inatamkwaje? Safi sana. Namchukua mwingine. Ehe, mwingine Musa, njoo. Njoo Musa. Musa namkabidhi irabu i. Namkabidhi irabu i. Haya, nikimchukua Monica nikamuunganisha na Musa tunapata silabi gani? Nataka nimchague mwanafunzi mmoja mzuri anisomee silabi tuliyoipata hapa. Mwanafunzi mmoja mzuri, mzuri, mzuri. Juma, tusomee hapa tunapata silabi gani?
Shi.
Wote tuseme shi. Shi. Tumpongeze Juma kwa kofi moja. Tena, tena. Ewa, kakaeni watoto wazuri. Sawa eh? Namchagua mwanafunzi mwingine. Watoto wazuri. Watoto wazuri. Namchagua tena mwanafunzi mmoja anijibu. Hasani, simama hapo hapo ulipo, usiondoke. Hii ni sauti ya herufi mwambatano inatamkwaje?
Ni.
Wote tuseme mm. Kofi moja kwake. Sasa namtafuta mtoto mwingine mzuri anishikie irabu. Shakira, njoo, njoo. Ehe, nishikie irabu hapa. Alafu zinyooshe hizi kadi zetu, tuzinyooshe juu. Watoto wazuri, hizi kadi tuzinyooshe juu. Watoto wazuri wote mmeziona eh? Sasa namtafuta mwanafunzi mmoja anisomee silabi. Ana, tusomee tumepata silabi gani?
Nya.
Kofi moja kwake. Tena, tena. Aya, watoto wazuri kakaeni. Watoto wazuri. Aya, tugeukiane tukae wanne wanne katika kila kikundi tupate watu wanne. Sasa napita kuwagaia kadi za herufi. Sawa eh? Kadi za herufi. Na mniunganishie tupate silabi. Sawa watoto wazuri? Mniunganishie tupate silabi. Mniunganishie tupate silabi. Ehe. Tumewapa nini na nini? Hii hapo na hii hapo. Sawa? Hiyo. Ehe, twende. Ehe. Watoto wazuri. Watoto wazuri. Sasa ni muda wa kuwasilisha kile tulichokijadili katika vikundi vyetu. Sawa watoto wazuri? Sasa nitachagua mwanafunzi mmoja atawasilisha kile walichokijadili na wenzake. Sawa eh? Sawa watoto wazuri? Ehe. Joyce, nyinyi mmejadili nini?
Sisi tumechukua sauti sh
Wamechukua sauti sh, ehe, na irabu a, ehe,
na irabu a, tukapata sha,
tukapata
silabi sha.
ehe, wakapata silabi sha. Jamani, tuwapongeze kwa kofi moja. Ehe, mtoto mzuri mwingine, mtoto mzuri mwingine. Ehe, Mwajuma, tuambie wewe katika kundi lako mmejadili nini?
Kwa herufi nyi.
Ehe, wao walichukua herufi ya sauti mm. Hii inaitwa herufi ya sauti mm. Wote tuseme mm. Ehe, endelea.
Nikachukua na irabu
Irabu wakachukua na irabu a.
a,
Ehe.
pata sauti nya,
Ah, sio sauti hiyo sasa, sio sauti, inaitwa silabi. Sawa eh?
silabi.
Wakapata silabi nini? Wakapata silabi nya. Kofi moja kwao. Mwalimu, katika hatua hii nitatumia mbinu ya maswali na majibu na majadiliano katika vikundi. Mbinu hizi zitamwezesha mwanafunzi kutumia uelewa aliyoupata kuunda silabi. Watoto wazuri, watoto wazuri. Sasa watoto wazuri, nimekuja na mti wa silabi. Sawa? Huo mti wa silabi nitakuja niuweke hapa mbele.
Baada ya hapo nitachagua mwanafunzi mmoja mmoja ambaye, asante, ambaye yeye nitamtajia silabi atakuja kunitolea kwenye huo mti wa silabi. Tumeelewana watoto wazuri? Tumeelewana? Haya. Watoto wazuri. Sasa kwenye huu mti kuna silabi mbalimbali. Namchagua mwanafunzi mmoja aje kunichukulia silabi shi. Silabi shi. Jacqueline, njoo unichukulie silabi shi. Waoneshe wanafunzi wenzio. Jamani, tumpongeze kwa kofi moja. Asante. Haya kaka, namchagua mwanafunzi mwingine haje kunichukulia silabi nyo. Haje kunichukulia Salum. Silabi nyo. Safi sana. Waoneshe wenzio. Jamani, tumpongeze kwa kofi moja. Tena, tena. Kakae mtoto mzuri. Watoto wazuri. Sasa namchagua tena mwanafunzi mwingine aje kunichukulia silabi she. Silabi she. Asumani, njoo. Asumani. Asumani, nichukulie silabi she. Silabi she. Ah, jamani, safi sana. Waoneshe wanafunzi wenzio. Mmeiona silabi she? Ndio. Wote tuseme she. She. Kofi moja kwake. Tena, tena. Asante sana. Haya, nachagua mwanafunzi mwingine aje anichukulie silabi nya. Silabi nya. Huku mbele sijataja. Grace, njoo unichukulie silabi nya. Ah, jamani. Jamani, waoneshe wanafunzi wenzio. Jamani, tumpongeze kwa makofi matatu. 1, 2, 3, twende. Awa, awa, alafu awa, wa, wa. Jamani, kakae. Sawa mtoto mzuri? Kakae. Mwalimu, katika hatua hii nitatumia mbinu ya maswali na majibu ili kupima ufanisi wa mbinu na zana zilizotumika kuwasilisha umahiri husika. Watoto wazuri. Watoto wazuri. Sasa nimekuja na kadi za maneno. Sawa? Hizo kadi za maneno nitawagaia mtakaa wawili wawili. Sawa eh? Mtayasoma yale maneno na mtapigia mstari silabi zenye sauti sh na n. Sawa watoto wazuri? Kwa mfano, hapa nina neno nyoka. Sawa watoto wazuri? Hapa napigia mstari silabi yenye sauti nya. Hii hapa. Mmeiona eh? Sasa na mimi katika hizo kadi nitazowapa, mtapigia mstari sauti silabi zenye sauti ny na sauti sh. Sawa watoto wazuri? Mmenielewa watoto wazuri? Haya. Ehe. Ehe. Mtazungushia sauti za kila mtu anapata, kila mtu, kila. Sawa. Baada hapo makofi. Kaa hivi kama alivyokaa mwenzio hivi. Ehe. Nini? Watoto wazuri, wote mmefanya kazi vizuri. Nimezunguka na nimeona wote mmepigia mstari. Sasa nitachagua mwanafunzi mmoja aseme yeye alipewa neno gani na akapigia mstari silabi gani. Mwanafunzi mmoja. Ehe, Jasmini,
Tumepewa neno shimo.
mlipewa neno shimo na mkapigia mstari silabi gani?
Shi.
Shi. Josefina walipewa neno shimo na wakapigia mstari silabi sh. Tumpongeze yeye na mwenzake kwa kofi moja.
Nachagua mwanafunzi mwingine mzuri, nachagua mtoto mwingine mzuri anijibu. Ehe, Joshua, nyinyi mlipewa neno gani?
Nyuzi.
Joshua na mwenzake walipewa neno nyuzi. Ehe, na mkapigia mstari silabi gani?
Nyu.
Wakapigia mstari silabi nyu. Joshua na mwenzake walipewa neno nyuzi na wakapigia mstari silabi nyu. Makofi matatu. 1, 2, 3. Watoto wazuri. Safi sana. Mmeweza kupigia mstari silabi zenye maneno yanayoanziwa na sauti sh na n. Sawa watoto wazuri? Tunaelewana watoto wazuri? Lakini maneno hayo yanayoanza na silabi zenye sauti sh na n yako mengi. Sawa watoto wazuri? Mnaweza mkayapata mkiwa nyumbani, hata mkiwa hapa hapa shuleni. Watoto wazuri? Watoto wazuri? Sasa watoto wazuri, nitaweka mti wa silabi hapa, miti yangu yote ya silabi, alafu mtanisomea silabi zilizopo katika mti wangu. Sawa eh? Haya. Hii ndo miti yangu ya silabi. Sasa nitachagua mwanafunzi mmoja anisomee silabi zilizopo hapa. Mwanafunzi mmoja anisomee silabi zilizopo hapa. Monica, hapo hapo ulipo. Ehe, nisomee.
Nya.
Ehe.
Nyu.
Ehe.
Nyi.
Ehe.
Nyo.
Ehe.
Nya.
Ehe.
Nye.
Haya, tumpongeze kwa makofi matatu. 1, 2, 3. Maua. Watoto wazuri, tumefika mwisho wa somo letu. Leo tumejifunza kuunganisha sauti za herufi sh na n pamoja na irabu ili kupata silabi. Sasa tumalize kipindi chetu kwa kuimba wimbo. Tusimame. Tusimame jamani. Haya, watoto wazuri, tunaimba wimbo wa silabi. Tunaimba wimbo wa silabi. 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 Taja sha, she, shi, sho, shu. Tumeunda vema. Taja nya, nye, nyi, nyo, nyu. Tumeunda vema. Silabi, silabi. Silabi, silabi. Silabi, silabi. Taja sha, she, shi, sho, shu. Tumeunda vema. Taja nya, nye, nyi, nyo, nyu. Tumeunda vema. Watoto wazuri, kwaherini. Haya. Mwalimu, sasa tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo. Ni matumaini yangu kuwa umepata maarifa na ujuzi utakao kuwezesha kuboresha ufundishaji wako na ujifunzaji wa mwanafunzi. Kwa heri.
Elimu ni kazi, tusome, jifunze, elimika, elimu ni kazi.
Karibu tusome na Taasisi ya Elimu Tanzania.